Habari za leo, ndugu wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Juzi hapa ameweza kuzindua benki ya ushirika. Benki ya ushirika. Nimefurahi sana kwa juhudi hizo, Mheshimiwa Rais, viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania kwa ujumla wake. Hili ni jambo jema, jambo jema kabisa, ambalo bila shaka kama sitalifaidi mimi, atalifaidi mtoto wangu. Kama sitalifaidi mimi, utalifaidi wewe. Kama utalifaidi wewe, atalifaidi yule mwingine. Lakini kimsingi uzinduzi huu wa benki ya ushirika ni mzuri, imekuwa ni jambo jema sana. Benki ya ushirika itakuwa msaada, itakuwa baraka, itakuwa na tija kwa Watanzania. Naamini malengo ni mazuri. Sidhani, sipendi kuamini au kukubali kwamba labda ni loophole, kwamba labda ni kamradi ka watu wachache hivi, labda ni mpango wa watu wachache hivi, labda benki ya ushirika hii iliyozinduliwa labda itawafaidisha watu wachache hivi. Haya mawazo siwezi kuyaruhusu kuingia katika akili yangu. Ninachojua benki ya ushirika hii ni ya Watanzania, ni ya Watanzania, na hakika itatusaidia sana, itawasaidia Watanzania, itawasaidia Watanzania, na naamini taratibu zitawekwa, taratibu zitawekwa, kanuni zitawekwa, miongozo itakuwepo au imeshakuwepo, yani jinsi gani tutaifaidi hii benki ya ushirika, yani jinsi gani itatusaidia hii benki ya ushirika, itawasaidiaje Watanzania, itamsaidiaje mwananchi hii benki ya ushirika. Lakini pia naamini bila shaka yatakuwepo na matawi, nadhani hivyo, matawi ya hii benki ya ushirika bila shaka yatakuwepo. Sio kwamba basi huko ilikozinduliwa basi ndio Watanzania wote watakwenda huko. Naamini hii benki ya ushirika itakwenda zaidi, itapanuka zaidi, itakwenda mbali zaidi, ili hata sisi tulioko pembezoni huko mbali huko pembezoni mwa nchi tuweze kuifaidi hii benki yetu ya ushirika. Na kama nilivyokwisha kusema, tutaelewa, tutaeleweshwa zaidi, tutajua zaidi, lakini hiki ndicho Watanzania tunachokitamani. Hiki ndicho Watanzania tunachokitamani kwa nchi yetu au kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania ni wasihi sana, tumpongeze rais kwa hili jamani. Tumpongeze, sio kwa hili tu, yako mengi sana ambayo anafanya mama huyu. Unafikiri anaweza kubasi, yeye sio malaika, sio kwamba basi yote yatakaa vizuri sana hivyo, lakini pale anapofanya jambo jema tumpongeze, tumpongeze rais wetu. Anapambana, anajitahidi, anafanya vizuri, tumpongeze. Mimi binafsi nakupongeza rais kwa mengi tu, kwa mengi tu, lakini hata kwa hili la benki ya ushirika nimelipenda sana, binafsi nimefurahi sana. Kwa hiyo nakupongeza mama, endelea. Na ndio maana siku zote nasema hivi, na waomba Watanzania wenzangu na nini, kwamba tumuombee rais, tumuombee, na anahitaji kuombewa, sio malaika huyo mama. Hata malaika walikosea kule mbinguni, si mnajua hata malaika mbinguni walikosea. Sasa kama malaika walikosea kwa wakamkosa Mungu, vipi mwanadamu mwenzetu? Kwani rais huyu si mwanadamu tu?
tena wa kawaida kabisa. Inakuwaje asihitaji kuombewa? Na yeye siamini kama nafasi ana muda mzuri kujiombea kutokana na majukumu. Sio kwamba hajui kuomba, anajua kuomba kwa imani yake, naomba kwa Mungu wake, anasali, lakini nadhani tumuombee zaidi, tumuombee, tumuombee, tumuombee. Mwanadamu, hata ungekuwa ni wewe ukawa rais wewe, yako mambo ambayo yatagoma, yako mambo ambayo yani huwezi kuwaridhisha watu wote hivyo kiasi hicho. Sio rahisi kuwaridhisha watu wote. Ya, watu wakasema safi, sio rahisi. Sehemu milioni 70 kasoro, wote waseme safi, wote waseme safi, sio rahisi. Lakini basi tuseme anajitahidi, mengine haya yanaingia haya na haya, ndio haya nasema kwamba naye ni mwanadamu, tumuombee ili Mungu aweze kumfunulia. Yasiyokaa vizuri leo yatakaa vizuri kesho, yasiyokaa vizuri leo yatakaa vizuri kesho. Ndio imani yangu hiyo. Tumwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu amsaidie sana. Asante, niwatakie majukumu mema. Asante.